Jangwani hatuna.
Kwa pamoja tumekuja kwa ajili ya kuadhimisha kilele cha wananchi ambacho tunakifanya kila mwaka kwa ajili ya kurejesha kile tunachokipata sehemu mbalimbali kwa watu wenye mahitaji, kwenye shule, watoto yatima pamoja na wafungwa. Kwa hiyo tumewiwa kuja kwenye kituo chenu hiki kwa ajili ya kuja kuwaona watoto wetu tukiwa tumeongozana pamoja na viongozi pamoja na baadhi ya wanachama. Pamoja na kuja kwetu tumejichanga changa tukaja nacho kidogo hiki mnachokiona kwa mbele yenu, lakini ningependa niwasomee mahitaji ambayo tumeyaleta. Tumekuja na nguo za watoto za ndani ambazo ni dazani 3. Tumekuja na mapazia 36. Tumekuja na nguo za ndani za watoto wa kiume, yani hizo boxer, dazani 2.
Ukuta au uzio ili uweze kuzunguka eneo hili, tuwepo ndani ya eneo hili. Kwa hiyo kama wanatawi wapendwa wa Yanga, tunaomba kutuunga mkono ili tuweze kuzungusha ukuta ndani ya kituo chetu ili tuwe salama zaidi. Nasema asanteni sana, Mungu awabariki na awazidishie kwa yoyote mliotoa. Sio kwamba mnacho, lakini ni ule moyo wa kutupenda zaidi na zaidi. Basi nawaalika na wengine waendelee kujitoa. Kutoa ni moyo. Unapompa mtoto yatima basi unawekeza. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ayub Klasi, nipo form 2 Changalawe Sekondari. Sisi tunasema asante kama wanayanga kuja kututembelea hapa Yerusalemu. Naomba Mungu akawabariki, akawazidishie pale mlikopunguza. Tutawaombea sana.
Msafara ndio unaondoka, ndio tunaondoka kwa ajili ya kwenda kuwaona wenzetu pale Isupilo. Tunaenda kuwaona wenzetu pale Isupilo.
Bwana, kwa majina mimi naitwa Yunusa Idi Mzambili, mkaguzi msaidizi wa jeshi la magereza. Kwanza kabisa ni kuwashukuru washabiki wa Yanga kwa moyo walioonyesha kuja kutembelea sisi hapa gerezani. Wamefanya kitu cha maana sana, wameonyesha kuguswa kwao na watu walikuwa magereza. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Inaonekana ni timu kubwa inayogusa jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana wanatawi wa Mafinga kuja kuwatembelea wafungwa na mahabusu na misaada waliotoa. Wametoa misaada mbalimbali hapa kama sabuni, mafuta ya kupikia, mchele, machungwa. Kwa kweli tunawashukuru sana.